Tuna mitambo mikubwa ya aina tatu pamoja na mtambo mdogo mmoja. Ina maana jumla tuna mitambo minne. Sasa tuna mtambo wa wati 80, huu unaupata ukiwa na TV ya nchi 24. Nani ambaye hapendi TV?
Hakuna.
Hakuna. Mtoto mwenyewe tu wa darasa la kwanza, chekechea, na siku hizi hata aliyezaliwa anapenda TV.
Unajua eh? Na TV zetu zina sifa moja kubwa. Kwanza ni flat screen za kisasa. Alafu kingine zinaonyesha ile tunasema HD.
Inabidi nikutafute baadaye.
Tena ni clear.
Okay.
Tukizungumzia clear, clear kabisa, ile ultra clear.
HD, high definition.
Yaani ukimuona mtu mtu kweli.
Kama alivyo. Hakuna mtu namuona mara sijui kichwani naona madude meusi, mara anakuwa wa blue. Jamani, hiyo TV au kitu gani?
Changamoto. Changamoto, unaona eh? Sasa mtambo wa wati 80 ambao unaopata ukiwa na TV ya nchi 24, wenyewe ukiuchukua kwa mkopo unalipa kianzio cha 141,000.
Ndio.
Halafu unaanza kulipa kidogo kidogo mkopo wako kwa muda wa miaka miwili, ambapo kwa wiki unalipa 21,000 tu. Imagine.
Ndio.
Kwa wiki 21,000.
Imagine.
Aise.
Ina maana kwa siku hapo tuweze tukasema ni shilingi ngapi ngapi ukiwa unatunza.
Hapo.
Tumia hesabu.
Sasa
Kugawanya kwa 7. 21 kugawa kwa 7 kwa 3,000 3,000.
Turudi kwenye lile somo ambalo limewaliza vijana wengi jana.
Wewe umesikia jana wametoa takwimu wanafunzi 400,000 kati ya 500,000. Watu wamechemka, wamekula mswaki.
Unaona?
Kwa hiyo hapo 3,000 3,000 kwa siku, yani unaweza ukaitafuta na kwa wiki
Ukalipia mtambo wako.
Ukamiliki mtambo wako.
Tunakuja mtambo wa katikati wa 120. Huu unaupata ukiwa na TV ya nchi 32.
Ndio.
Wenyewe unalipa kianzio cha 183,000.
Ndio.
Alafu kwa wiki ukawa unalipa 27,300.
Okay.
27,300.
Na mtambo wa mwisho kwa ukubwa mimi napenda kuita baba lao.
Baba lao.
Au tukichukua kauli ya mwanamichezo mwenzetu ambaye amekuja kuichangamsha box, Karim Mandonga, ule tunaweza tukaita Ndoige.
Ndoige. Ule ni mtambo Ndoige.
Ule pale wenyewe ni watts 200 na unakuja na TV ya inchi 42.
Wow.
Ule pale unalipa kianzio cha 285,000.
Ndio.
Alafu kwa wiki utakuwa unalipa 42,000. Kwa muda wa miaka miwili utakuwa umemaliza mkopo wako. Tuje kwenye sifa sasa za mitambo yetu MySol.
Yes. Hilo ndio kubwa, hilo ndio kubwa.
Kwanza tunakupa warranty ya miaka 4.
Yaani miaka 4 matengenezo au uharibifu wote ambao hautasababishwa na mmiliki itakuwa ni juu yenu.
Utakuwa umefanyika
Kwa mfano umechukua mtambo wenye TV. Huku na huku TV yako ghafla
ikawa imeanguka.
Haijaanguka. Unajua kuanguka wewe ndio wewe ndio umeangusha.
imezima.
Oh, kwa hiyo ikipasuka hapo inakuwa jukumu la kwako.
Sasa wewe si ndio umepasua? Unajua kupasuka huwezi kusema kwamba MySol ndo aje wakatengeneza.
Sasa ikiungua,
Unaweza
Sasa imeungua, wewe sio jukumu lako sasa.
Tunarudi hapo. Balozi.
Si unaelewa? Niko vizuri, mimi niko vizuri.
balozi ananyosha mpaka mikono juu.
Balozi.
Niko vizuri. Nimesheheni.
Unaona?
Ongea lingine hebu.
Sawa.
Tumlipe jamani.
Sasa tunakupa warranty ya miaka 4 kwa mitambo yetu ukichukua MySol. Tunazungumzia matengenezo yote ambayo yatatokea kwenye mtambo inakuwa ni juu yetu sisi.
Okay.
Tena kizuri zaidi sio tu juu yetu sisi. Tunakufuata.
Okay.
Ulipo.
Yaani mtambo wangu umezima, wateja wanaelewa.
Niko Isanja ndugu.
Fundi anaondoka ndani kabisa.
Kijijini huku ndani ndani tunakuja.
Fundi anaondoka
Fundi anaondoka.
Na kwa wakati au ndo kwa kuchelewa?
anaenda kurekebisha. Ni kwa wakati. Mfano mzuri, Jumamosi mimi pamoja na fundi tulitembelea sehemu moja Ikondala. Kuna kijiji kinaitwa Budeshi kama sijakosea jina.
Ndio.
Tulichoenda kufanya ni mteja tu, mtambo ulileta ukorofi kidogo, akawa amepiga simu, tukatoka tukafika pale ndani ya dakika 5, tukabadilisha kile ambacho kilileta ukorofi, halafu tukarudi.
Mkawa mmerudi.
Akarudi kwenye mstari wake.
Hao ni sisi MySol.
Akaendelea kurainisha. Naam, naam, naam.
Sifa nyingine, tunajua kuna changamoto ya betri kwa watumiaji wa mitambo ya aina nyingine.
Of course limekuwa tatizo kubwa sana.
Sisi MySol tumekuja kusolve hilo tatizo.
Betri.
Kwa sababu betri zetu sisi tunaziita ni lead carbon, ni betri ambazo hazitumii maji. Kwa lugha nyepesi ya mtaani tunasema betri zinazotumia unga.
Unga huu au unga mwingine?
Wewe watumiaji hiyo kitu inafahamika sana mtaani. Ukimwambia betri za unga anaelewa vizuri sana.
Yeah.
Si unaona mimi mpenzi simnifahamisha hata kidogo.
Yani haitumii maji, kwamba hauwezi kupata ile adha ya kwenda kwamba maji mara yamepungua nikanunue maji nibadilishe.
Ukabadilishe.
Oh. Mambo ya unga hayo.
Na tukizungumzia umri wa betri ya MySol, ina perform mpaka miaka 8.
Okay.
Yani ndani ya miaka 8 ukiwa unatumia betri ya MYSOL hautakutana na kashikashi ya kwenda kubadilisha sijui nini na nini. Wewe utaendelea kupiga kazi zako masaa 24. Lakini panel zetu zina uhai mrefu zaidi kwa sababu zenyewe zimepitiliza mpaka, yani kutoka utoto mpaka utu uzima.
Ndio.
Unaenda mpaka miaka 20 na zaidi.
Panel inapiga kazi.
Panel ya MYSOL Iko juu ya paa.
Iko juu ya paa. Inapiga kazi.
Inapiga kazi. Na hatuna ile kipindi cha masika tuseme sasa hiki ni kipindi kigumu, hautaweza kutumia mtambo wa MYSOL. Iwe masika iwe kiangazi,
Unapiga kote kote.
Kazi inapiga.
Unapiga kazi kama ulivyokuwa unapiga mwanzoni.
Wow.
Hakuna mabadiliko yoyote. Hizo ni sifa za bidhaa zetu za MYSOL. Sasa mimi niongezee kingine upande wa hizi taa zetu hizi.
Ndio.
Au balbu.
Balbu, yes. Lugha rahisi.
Balbu ya MYSOL ni balbu ngumu. Ile balbu unaweza ukaidondosha chini Ikadunda kama kitenesi.
Na isipasuke. Sasa hiyo ya plastiki, ya glasi ambayo tunaiona hapa saizi hapa.
Ile pale. Ile pale haijatengenezwa kwa glass.
Okay.
Na ndio maana unaona inakaa muda mrefu.
Oh, imetengenezwa kwa plastiki.
Unakuta kuna wengine watoto ni watundwe. Unakuta kuna mwingine imefungwa nje, hamjamuona, anataka kujaribu kupiga jiwe. Aone akilenga itapasuka.
Ndio hivyo, unajua watoto nao sijui wanakuaga na shida gani. Anataka kujaribu kwenye vitu vya thamani tu yani. Mara akavunje glasi, jamani.
MYSOL wameliona hilo.
Sasa balbu zetu sisi ni ngumu. Yaani ukiichukua, nimesahau tu kuja nayo hapa. Huwa napenda kuwatolea mfano wateja ofisini.
Kwa vitendo.
Ukichukua tu ukidondosha kwa bahati mbaya, usishike kichwa. Itadondoka, itarudi. Inaonyesha jinsi gani Ina uhai, ambapo unaweza ukaitumia muda mrefu zaidi pasipo kupata changamoto yoyote.
Wewe ukota tu, endelea na maisha.
Kuna mteja anakuambia toka nichukue mtambo wenu mwaka wa 6 sasa hivi sijai kubadilisha bulb, ila nataka kuongeza taa.
Sijai kupata shida.
Okay.
Hiyo ni sifa ya mitambo ya MYSOL.
Anataka kuongeza taa. Anaona taa zilizonazo hazimtoshi. Ila sio kwamba anataka kubadilisha taa.
Sio anabadilisha, anataka kuongeza. Hiyo iko hivyo. Hapo ni kwa upande wa sifa chache ambazo sisi MYSOL tuko nazo kwenye mitambo yetu.
Yes. Swaiba, kama ambavyo tumekujuza toka awali kwamba kwenye fundo letu la kahawa siku ya leo tutakuwa na watu wa MYSOL. Kidogo kama umande kidogo uliona ni tatizo tunapozungumza MYSOL namaanisha sola yangu. Sasa tunazungumza na operator kwa upande wa mkoa wa Tabora kutoka MYSOL ambaye tumekuwa naye hapa, amekueleza sifa pamoja na ubora wa mitambo ya sola kutoka MYSOL.